Shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumaini uko salama kabisa, ni mzima na unaendelea vizuri kabisa na majukumu ya hapa na pale. Kuna kitu natamani tu share wakati huu ambacho kitakuwa very helpful in your life. Naamini kitakusaidia katika maisha kila siku. Lakini before, kabla tujaendelea mbele, unaweza uka subscribe channel yetu pendwa hii, ili zinapotoka kazi mbalimbali ambazo zenye kutusaidia katika hali ya maisha kila siku, ili ziweze kukufikia kwa wakati na uweze kupata updates mbalimbali kupitia channel yetu hii. Subscribe hapo na unaweza ukashare kwa wingi na kucomment sahihi, na Mungu pia atakubariki sana. Leo natamani tuzungumzie kuhusiana na juu ya habari ya maisha, yani tufahamu ni vitu gani ambavyo Mungu anavifanya anapotaka kukubariki, anapotaka kukutanisha na watu wengine wenye kutimiza hatima yako. Nini Mungu anafanya by the way? That is what I want to share this time with you. Iko hivi, tulio wengi tumejenga mawazo ya kwamba Mungu anapotaka kukubariki basi anaweza akakubariki sehemu yoyote tu ambayo wewe upo, yani ofisi yoyote ambayo upo, mahali popote ambapo upo, kwenye shamba lolote ambalo unalima. Ndio tumezoea hivyo kwamba Mungu anapotaka kukubariki basi atakubariki hata hapo ambapo upo, lakini sio hivyo. Mungu anataka kukubariki, kuna vigezo ambavyo anakuwa anavyo yeye kama yeye, mbali na hivi vigezo ambavyo tuko navyo sisi, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba njia zake yeye si kama njia zetu. Kwa hiyo anapotaka kukubariki, when God wants to bless you, he has something, he has ways which he uses to make sure that he can give you his blessings. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya ili kuhakikisha kwamba katika kupitia vile anaachilia baraka zake kwako. Cha kwanza, ili Mungu akubariki, anafanya mpango wa kukufarakanisha au kukugombanisha na marafiki zako wale ambao wewe ulikuwa unaona kama ni wa kawaida kwako, ni wazuri kwako. Mungu sasa ili akubariki anakufarakanisha kwanza na wale. Hii tunaipata kwenye ule wakati ambao Ibrahimu anaishi na ndugu yake Lutu. Ibrahimu yeye alikuwa anajua tu maisha yake ni yale yale, lakini before that Ibrahimu alikuwa ameshaahidiwa na Mungu kwamba yeye atakuwa ni baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo ili Mungu aweze kutimiza ile ahadi ya Ibrahimu ya kwamba anakumweka kuwa ni baba wa mataifa mengi, ilitakiwa process fulani ambazo zilitakiwa zifanyike. Kwa hiyo alichokifanya yeye kwa Ibrahimu ili aweze kumbariki, ili aweze kutimiza ile ahadi ya kwamba Ibrahimu anakuja kuwa baba wa mataifa mengi. Kumbuka alikuwa anakaa na ndugu yake ambaye ni Lutu. Alichokifanya Mungu akawafarakanisha wachungaji wa Ibrahimu na wa Lutu, wakawa wanagombana, walikuwa waenda kuchunga walikuwa wanagombana. Kwa hiyo sasa katika kugombana kwao Ibrahimu akaona si vyema kuendelea kugombana na ndugu yake. Kwa hiyo alichokifanya akamwambia ndugu yake, akaongea naye tu vizuri, kihekima na kiufasaha. Akamwambia, ndugu yangu, tumeishi vizuri kwa muda mwingi, lakini naona kwa wakati huu naomba wewe ukichagua upande huu basi nitaelekea upande huu. Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba Ibrahimu ya Lutu akaangalia bonde la Sodoma na Gomora, akaona kwamba ni ardhi ambayo ni nzuri, ni inafaa kwa mambo mbalimbali ambayo yeye aliyaona kwake yeye binafsi anafaa. Lakini Ibrahimu yeye hakuchukua hatua ya kuangalia kwa macho kama alivyochukua hatua Lutu, kuangalia Mji ule wa Sodoma na Gomora kwamba unafaa. Yeye alimuuliza Mungu. Mungu akamwambia toka uende mpaka kwenye ile nchi ambayo niliyokuahidia. Kwa hiyo Ibrahimu alichokifanya yeye akashift, akaanza kumove, akaanza kutoka, akaanza hatua kwa hatua, anatembea tu. Biblia inavyosema akatembea, yani unaweza ukaona kwamba ni tukio la muda mfupi kwamba ametembea, lakini si tukio la muda mfupi, ni tukio ambalo ni la muda mrefu. Alitembea yamkini usiku na mchana, alitembea majira mengi, akawa anapumzika, lakini Mungu akawa bado hajamwambia kwamba ni hapo unatakiwa uweze kupumzika, ni nchi ambayo mimi nimekupa. Aliendelea kutembea Ibrahimu, na alipofika mpaka kwenye nchi yenye vilima vilima, nchi ya Efraimu, ndipo Mungu akamwambia Ibrahimu, sasa hapo sasa you can stay there, unaweza ukabarikiwa na vitu vingine vikapatikana hapo. Ibrahimu akakaa pale. Maneno ya Mungu anatuambia ya kwamba Efraimu ilikuwa ni nchi yenye vilima vilima, kwa hiyo ndio ambayo baadaye ikaja ikajulikana kama Israeli. Kwa kupitia pale tunaona Mungu akaanza sasa kuonyesha baraka zake. Kwanza wakati Lutu ameenda kule Sodoma na Gomora, malaika waliposhuka kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, wakapita kwa rafiki yao nani, Ibrahimu. Walipopita kwa rafiki yao Ibrahimu, katika mazungumzo na baada ya kuandaliwa vitu vizuri, chakula kizuri pale, walifurahi kwa wakatoa ahadi kwa mkewe Ibrahimu ambaye alikuwa ni Sara. Wakamwambia kwamba majira kama ya mwakani utapata mwana. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Sara akaweza kucheka kwa sababu aliona kwamba yeye katika umri wake siku zilikuwa zimekwisha koma. Kwa hiyo akacheka Sara. Kumbuka tunazungumzia ni nini Mungu anafanya anapotaka kukubariki, anapoona kwamba huyu sasa hatima yake ili ifikie ambapo mimi nimeikusudia, nini anafanya Mungu kwako? Kuna wengi ambao wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana hiki ambacho tunajifunza majira haya. Kwa hiyo unatakiwa usitoke mahali hapo, uendelee kusikiliza, itakusaidia. Kwa hiyo Ibrahimu akawa ameahidiwa Sara pale kwamba atapata mtoto majira kama yale mwakani. Japokuwa alicheka, lakini malaika walishtuka kwamba Sara amecheka, na akamuuliza mbona umecheka? Akasema hapana bwana zangu, sijacheka. Kwa hiyo moja, Ibrahimu alipokuwa kule kwa Lutu, hii haikuweza kutokea baraka ya kutabiriwa kwamba atapata mtoto. It was not happening before. Lakini baada ya kufarakanishwa na kutoka sehemu ile, ndipo malaika wanakuja kutoa ahadi hiyo. Hilo ni jambo la kwanza. Mungu anakufarakanisha na marafiki. Maybe unaweza ukawa una marafiki ambao unawapenda, una mpenzi ambaye unampenda, yani mchumba ameahidi kukuoa kwa muda mrefu, lakini Mungu anapotaka kutimiza hatima yako anakuwa alishajua kwamba huyu mtu ambaye anataka muoe huyu au huyu mtu ambaye anataka olewe na huyu anaweza akawa kikwazo cha mimi kuweza kutimiza ndoto zangu kwa huyu mtu. Kwa hiyo anachokifanya Mungu anamuondoa yule mtu kwako. Sasa sisi tumekuwa na akili ya kuona kwa macho ya kawaida kwamba kwa nini huyu mpenzi wangu alikuwa ananipenda, alikuwa ananijali, na sasa hivi kwa nini imekuwa ghafla tu anipigii simu, anitumii message, wengine wanadiriki mpaka kuambia kabisa, mimi bwana na wewe basi bwana, mimi sitamani kuendelea na nimepata mtu mwingine wa kuweza kuwa naye katika maisha yangu. Kwa hiyo inapotokea ile situation, wanawake wengi, wanaume wengi wamekuwa wakighadhibika, wamekuwa wakiumia, wengine wamechukua mpaka hatua ya kujiua. Walikuwa hawajui kwamba Mungu anapotaka kufanya kitu cha kipekee kwako kwenye maisha yako, anapotaka kukubariki, anakutenganisha na marafiki mbalimbali. Okay, unaweza ukawa unafanya kazi sehemu, unafanya kazi vizuri, lakini from nowhere unashangaa kuna ugomvi ambao unatokea kwa bosi wako na wewe. Unatokea tu ugomvi from nowhere. Unatakiwa ujue kwamba hiyo ni Mungu anataka kufarakanishe pale ili wewe utoke uende sehemu ambayo atakapokubariki. So you have to be careful with what is happening at that time. Kwa hiyo Ibrahimu aliahidiwa zile baraka mara baada ya kutoka, yani ya kufarakanishwa na ndugu yake, na akachukua maamuzi Ya haraka. Kwa hiyo hivyo hicho ni kitu ambacho kinatokea. Unaweza ukawa uko hapo ofisini, tulikuwa tunazungumzia habari ya ofisini, unafanya kazi vizuri, unafanya majukumu yako vizuri, lakini from nowhere inatokea shida. Yani pale kazini wanaanza kukuona kama vile wewe ni mharibifu, kukuona kama vile wewe hufai. Issue si kwamba hufai, yani ni kwamba Mungu anataka sasa aanze kukutengenezea wewe mazingira ya kumove kuelekea kwenye baraka zako. Sasa tulio wengi huwa hatujui, tulio wengi tuna kama tumepewa barua ya kuachishwa kazi, unaona, na wewe kazi ulikuwa unaitegemea, tunafikia hatua tunaona kama vile imekuwaje, why Mungu ameamua kufanya hivi? Yani tunachukulia kama vile ni jambo ambalo hatukulitazamia au kulitegemea. Sasa ni wakati Mungu kumbe anakuwa amekusudia jambo. Sasa sisi tulio wengi huwa hatuelewi, tunafikia hatua mpaka kwa kuuliza why imekuwa hivi, kwa nini? Tunaandika na barua saa nyingine ya barua za kuomba turudishwe kazini. Tunafikiria kwamba tutaishije at that time. Maisha yatakuwaje? Tunafikiria hivyo, lakini sasa kumbe Mungu yeye anakuwa akituangalia kwa namna nyingine, anatuona ni kama vile azifu ni watu ambao tumekata tamaa, yani ni kama vile hatujui Mungu amekusudia kufanya jambo gani. So inapotokea hali kama hiyo hapo, unatakiwa wewe kama wewe ufahamu kwamba Mungu amekusudia kitu gani kwenye maisha yako. Yaani utakiwi sasa kuwa kinyonge zaidi, utakiwi kuwa mnyonge zaidi kupitiliza, utakiwi kuhuzunika. Unachotakiwa kufanya wewe ni kwamba mwambie tu Mungu mapenzi yako yatimizwe kwa hiki ambacho unatamani kukifanya. Yaani utakiwi kulalamika. Okay, inaweza kiukweli unapokuwa umeachishwa kazi kwa ghafla, inaweza ikasababisha sometime kuleta shida kwenye familia, kwa sababu unakuta unasomesha watoto shule za international, shule za gharama kubwa. Lakini nikwambie tu kitu kimoja kwamba Mungu anapokuwa amekusudia kitu kwako, yani haijalishi utapita kwenye mazingira gani, lakini baadaye utakuja tukufaulu. Okay, for example, kuna mtu anaitwa Yusufu. Yusufu kwenye maneno ya Mungu kwenye Biblia inasema alipokuwa anaota zile ndoto, alipokuwa anaelezea rafiki zake nani ndugu zake, na akamwelezea na mzee wake, mzee Yakobo. Biblia inasema wale ndugu zake wakaona, huyu ina maana aje kututawala sisi, inawezekanaje kwa mfano aje kututawala sisi? Kwa hiyo wakaanzisha vita, na ile vita ukaanza ugomvi, na ule ugomvi lengo ni kwamba kumshifti Yusufu kutoka pale alipo kumpeleka sehemu nyingine ya kuweza kutimiza nini? Kutimiza hatima yake. Kwa hiyo Yusufu walipopanga kumuua wakasema hapana, tusimuue. Wakachukua wakampeleka kwenye kisima chini kabisa. Walipompeleka kule kisimani, mara Waishmaeli wakatokea. Kuna mmoja ndugu yake akasema, kwa nini tusimuuze kwa hawa ndugu? Umeona, wakamuuza. Kumbe ile kumuuza, that was the first stage to make him to reach his blessings or to reach his destination place. So kuna wakati watu wanaweza wakafanya vitu kwa ajili yako, wanaona kama wanakukwamisha, lakini si hivyo, bali wanafanyaje? Wanakusogeza wewe kupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo Yusufu akapelekwa kule Misri. Alipopelekwa kule, wanaosoma maandiko wanafahamu nini kilichotokea. Vitu vingi vilitokea, lakini Yusufu akawa ni very giant, mtu mkubwa, na baadaye akaja akawasaidia ndugu zake baada ya kuwa waziri mkuu katika ile nchi. So unapoona vitu hivi vinatokea, kufarakanishwa na ndugu, kugombana kazini, maofisini, kwenye huduma, uko na huduma unafanya na watu wanakuona ufai kwa muda huo, kiukweli wewe usihuzunike, ujue kabisa Mungu ana makusudi. Na sasa usianze kusema haya ni majaribu, I'm supposed to stay here, sitaki kukimbia majaribu. Ni Mungu anakuwa ametengeneza njia ya wewe kutokea. Kwa hiyo unatakiwa uwe na sikio la kiroho zaidi. Kwa hiyo ili kupata kuendelea sehemu ya pili ya haya mafundisho, tutaendelea awamu ya pili, lakini usisahau kucomment, usisahau kushare. Naamini hii itakusaidia utakapokuwa umeisikiliza kwa vizuri na kutafakari, itakusaidia na itatengeneza kitu ndani yako. Tutaendelea awamu ijayo. Nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa wingi. God bless you. Love you more.